Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, jina langu ni Sauda Hussein, kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Leo Kidani kimekuja maeneo ya Kibamba ambako niko katika eneo la Masista. Nyuma yangu kama unavyoona hapa ni eneo ambalo linaitwa kwa Masista DMI, ni kituo cha DMI ambako hapa masista wanatoa nafasi kwa wajasiriamali wanawake kujifunza vitu mbalimbali, na tumekuja leo pia kujifunza hapa kwetu. Unataka kujua tunajifunza nini kupitia Kidani leo hapa? Tafadhali endelea kubaki hapo hapo, na nikukumbushe kwamba mwaka huu tumejifunza vitu vingi sana: kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki, kutengeneza mafuta. Kwa hiyo kama wewe mtazamaji wa Kidani mwanamke unaniangalia hivi sasa ama kikundi na bado hamjajua nini mnatakiwa kufanya, tutaomba leo masista basi waombee kidogo ili muweze kutoboa. Nikushukuru na nikusihi tafadhali uendelee kubaki hapo hapo.
Naitwa Sada Mohamed Mbeto, natokea Kiluvya. Nipo hapa leo kwa sababu nilipigiwa simu kuna mafunzo ya utengenezaji wa sabuni na vitu vingine ambavyo nilihamasika kuja kuangalia kwa sababu tuna kikundi chetu ambacho tumekianzisha. Kwa hiyo tunataka tujifunze ili na sisi tuwe wajasiriamali. Kabla hapo ni vitu vingi nilikuwa nimepitia kwenye biashara, lakini nikaona bado zilikuwa haziko vizuri, haziendi vizuri. Nikawa nipo kwenye vikundi vingine ambavyo ni kama hizi taasisi nyingine ambazo watu wana vikoba. Kwa hiyo kule hakuna mambo yote ambayo yanaendelea ya biashara. Watu tunaenda pale tunakusanya hela, tukimaliza tunaondoka. Lakini nikaona ni vizuri niongeze zaidi ujuzi kama mjasiriamali, kuweza kupata ujuzi wa kutengeneza vitu vingine ili niweze na mimi kuanzisha biashara yangu. Baada ya hapa nitakuwa mpya. Nadhani nitaweza tena, najua sabuni inatengenezwaje, lotion inatengenezwaje, sijui hapo tena kama nikikaa tena nitakuwa ni uzembe. Sababu nitakuwa najua na nitatafuta masoko yalipo na mimi niingie kwenye biashara. Yaani wengi wanaona siwezi kufika pale walipofika wenzangu, labda hicho kitu ni kigumu hakiwezekani, lakini kwa kujaribu unaweza ukafika popote unapopataka.
Mwanamke huyu anaweza kuwa anawawakilisha wanawake wengi wanaoamua kukata shauri kwa siku moja na kuchukua hatua za kuanza upya katika kujitafutia kipato. Ujasiriamali umekuwa mbinu pekee ya kujikomboa kiuchumi kwa mwanamke.
Mwanamke sio kukaa tena kwa wakati kama huu. Anatakiwa ajifunze, na akishajifunza ajaribu kufanya biashara kidogo kidogo. Wenzetu ndo walipoanzia huko. Kwa hiyo tusilale wanawake.
Mimi ni mwajiriwa, lakini pamoja na kuajiriwa sijawahi kunufaika na fedha ya kuajiriwa kama fedha ya ujasiriamali. Mimi ni mama, lakini nimewahudumia watoto wangu kwa sehemu kubwa kwa ajili ya ujasiriamali.
Esther na Agata ni marafiki waliokuwa na wazo moja, mawazo ya kuwasaidia wanawake kunyanyuka kiuchumi. Esther akiwa mwajiriwa aliamua kujitolea muda wake wa ziada kuwasaidia wanawake katika kuunda makundi ya ujasiriamali na kuwatafutia wataalamu wa kuwafundisha mbinu mbalimbali ili watoboe kimaisha, kwa kuwa yeye ni mmoja kati ya wanawake wanaokula matunda ya ujasiriamali. Na sasa kauli mbiu yake ni walipo wanawake wajasiriamali ndipo nyumbani kwake.
Nimefanya ujasiriamali wa kuanzisha vikundi vya wanawake ambao ninawakusanya pamoja, wanakuwa pamoja, ninawaanzishia kikundi alafu ninakuwa kama nawalea, baadaye nawaacha ili waweze kujiendeleza. Lakini sambamba na hilo, nimekuwa nikipita katika vikundi kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kupiga hatua katika kile wanachokuwa wanakifanya. Zaidi nina slogan moja ambayo ni kama kauli mbiu yangu kwamba walipo wanawake wajasiriamali ni mahali pangu. Haijalishi nimeajiriwa, ninapata fedha ya kulipwa kama mwajiriwa, lakini mara nyingi ninapata muda mwingi wa kufanya kazi na wanawake ambao ni wajasiriamali.
Katika makundi ambayo ameyaanzisha na mengine yakiwa chini ya taasisi nyingine, amefanikiwa kuwapatia elimu. Lakini kikubwa anachokiona kikiwarudisha wanawake wengine nyuma ni uoga, familia na jamii zinazowazunguka na uwazi katika faida wanazopata kutokana na ujasiriamali huo, vitu ambavyo kama vingefanyiwa kazi, basi migogoro na msongo wa mawazo wa kina mama vingebaki historia.
Wanawake wengi kwanza wanadidimizwa na uoga, na uoga huu unaanzia kwenye familia zao. Nimekutana na wanawake wengi ambao wanashindwa kujitokeza kwa hofu ya mume. Mara nyingi hata tunapotaka kuwapatia mikopo, wengine wanaogopa pia hata kuchukua mikopo kwa ajili ya kuendeleza mitaji yao, maana wana hofu nyumbani. Kwa hiyo hofu kubwa inatoka kwenye familia, lakini pamoja na jamii inayowazunguka wanawaza nini kuhusiana na ujasiriamali.
Nimejaribu kuambia kwamba ujasiriamali ni mpana zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo kama utabaki peke yako hautofanikiwa sana kama utakapokuwa na watu wengine. Kwa hiyo lengo la kuja kwenye vikundi mbalimbali ni kuungana na watu wengine, unapata idea mbalimbali, unapata mbinu za wewe kusimama na hata kuondoa ile hofu ambayo umekuwa nayo majumbani. Kwa hiyo tumewapa elimu, lakini pia tumewahamasisha kwamba wawe wazi. Yule yule mwanaume anayehisi ni mgumu kuelewa ajaribu kuwa wazi kwake. Kuna wakati tunanufaika tunapokuwa tunavunja vikundi mwisho wa mwaka. Kuna manufaa tunayapata. Tumepanda hisa, lakini pia tunakuwa na jamii na kadhalika na miradi yetu ambayo tunafanya tunapata faida. Ile fedha wasiifiche. Unapokuwa unaificha, ina maana yule mwanaume anahisi kule unakoenda unapoteza muda. Lakini kama ile fedha utaiweka wazi kwa namna ambavyo unaweza, lakini ukaipangia matumizi kwa manufaa ya familia. Yule mwanaume ikitokea umenunua uniform za watoto Januari, ikitokea umelipa ada au vitu fulani hivi umefanya kwa kutumia ile fedha, yule mwanaume atakuwa mwenda wazimu kama ataweza kukuzuia mwaka unaofuata kuendelea na nini na kikoba. Kwa hiyo pia tumejaribu kuhamasisha kuwa wawe wawazi, lakini pia wajitokeze kuhusianisha, yani kujamiiana na watu wengine ili waweze kufungua upana wa mawazo.
Uoga ni jambo moja, lakini uchukuaji wa mikopo na urejeshwaji ni jinamizi lingine lililoibuka katikati ya safari ya mjasiriamali. Lakini mbinu anayoshauri Esther zinaweza kuwa sababu ya afya ya akili ya mjasiriamali kuwa nzuri.
Wanawake wengi mwanzoni kwenye vikoba ambao kwa vinaendeshwa vikoba, walikuwa wakichukua fedha. Mtu anaweza kuchukua fedha anaenda kununua nguo, anachukua fedha anaenda kumcheza mtoto. Watu wana nani zao mbalimbali kwenye jamii. Anachukua fedha anaenda kufanya kipaimara cha mtoto. Lakini cha kwanza nikamwambia, chukua fedha yenye malengo, chukua fedha inayokutosha, peleka mahali husika pa kuzalisha. Baada ya hapo utumie faida na usitumie nini mtaji. Lakini sambamba na hilo kuna changamoto katika urudishaji, kwamba wanapoenda kwenye biashara unajua kuna pata na kupotea. Na hasa usipokuwa umesimama vizuri, mara nyingi unaweza ukageni ukapata hasara na sio kufanya nini kupata faida, ukala mpaka na mtaji. Kwa hiyo tukasema kwamba chukua kiasi cha fedha kinachokutosha kulingana na jambo unalotaka kulifanya. Lakini pia usibweteke, uwe mbunifu kwa ile biashara ili iweze kuwa endelevu na ikuzalishie. Lakini sambamba na hilo, usilaze mkopo kwa muda mrefu. Jaribu kuugawanya kwa mafungu. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kufanya nini? Kurejesha kwa wakati na kwa uaminifu. Hii itakuletea afya ya akili, kwa sababu unapokuwa unadaiwa huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tumejaribu kulifanya, lakini pia linaendelea kuwasaidia watu kwa kutoa kwa installment kidogo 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 kidogo, watu wanaweza kurejesha. Mwisho wa mwaka hata hisa zake zinakuwa hazikatwi nyingi. Unakuta kama kweli amekwama kweli, lakini unakuta hisa bado zinafanya nini? Zinasoma. Kwa hiyo tunajaribu kuambia kwamba wao wanarejesha kwa kidogo kidogo kulingana na kile alichonacho, lakini pia achukue fedha kwa malengo ya kile anachotaka kwenda kukifanya na kiasi kile kile anachotaka kwenda kufanya.
Baadhi ya wanawake wameweza kujikwamua kiuchumi kupitia miradi mbalimbali. DMI ikiwa ni moja ya taasisi iliyofanikiwa kuwakusanya wanawake na kuwasaidia, wao wakiwa wamelenga wanawake wenye mahitaji maalum kama wajane na wale ya peke au single mothers kwa lugha nyingine, ambayo wao wana utaratibu maalum wa kuwafikia.
Mpaka sasa hivi vikundi ambavyo tumejaribu kuvipitia kwa mimi binafsi na wenzangu, ina maana ni vile vikundi ambavyo viko chini ya DMI. Nimepata fursa ya kuanzisha vikundi vya DMI. DMI mkombozi wa mwanamke na mtoto. Kwa hiyo hivi viko mara mbili. Kuna wale ambao ni wanawake wajane, lakini kuna wanawake wanaolea peke yao. Kwa hiyo kwa kupitia hii wamekuwa ni msaada mkubwa. Tunaenda mitaani, tunawakusanya wanawake, wanaanzisha kikundi. Sasa DMI wana vigezo vyao. Kuna wale wanaolelewa na DMI, ina maana watawapatia mikopo na misaada mingine. Lakini kuna wale ambao wanakuwa tu chini ya ulezi wa DMI, lakini ni kikundi ambacho wanaweza kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo pamoja na hivyo tumepita katika vikundi vya watu wa DMI. Na hata vikundi nilivyovianzisha ni viwili mpaka sasa hivi, ambavyo hivyo vikundi pia viko chini ya DMI.
Sisi tunafanya dodoso, tunapita kila kijiji au kila mtaa tuna dodoso, tunapita tunawapatia fomu ambazo wanazijaza. Wakishazijaza baadaye tunakaa kama ofisi tunaziangalia. Ni wahitaji, baadhi wanakuwa ni wahitaji, kwa hiyo wale tunawachukua Baada ya kupita kwa kuandika ile dodoso, tunakaa sasa tunaandika, hawa hapa ni akina mama ni wahitaji. Kwa hiyo tunatoka sasa tunaenda huku vijijini, tunawakusanya wale akina mama. Tukishawakusanya tunaweka pamoja. Baadaye tukishawaweka kwa pamoja tunaenda serikali za mitaa, tunaomba kibali kutoka kwao. Wakishakubali basi tunakaribishwa, tunaongea na kina mama, tunawaelimisha nini maana ya kikundi, nini maana ya kujiwekea akiba, na baadaye wanakuwa wanakubali na wanakuwa na DMI. Kwa upande wetu sisi tulivyofika hapa Tanzania na mkuu wetu wa shirika alivyokuja hapa Tanzania, aliangalia kwa upande hasa kwa kina mama, alisema hanahitaji kuwasaidia akina mama, kuwanyanyua akina mama. Kwa hiyo akatuhamasisha sisi tuunde vikundi vya kina mama ili tuwafundishe jinsi ya kuweka akiba zao ndani ya vikundi. Tuliwafundisha baada ya kuunda hiyo vikundi tuliwafundisha kuweka akiba. Baadaye tunatoa semina, tunawafundisha mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kama kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni za maji, kutengeneza mafuta na vitu vingine, ufugaji, ili mama aweze kujiwekeza yeye mwenyewe, awe tegemeo aweze kusimama yeye mwenyewe na aweze kujitegemea katika maisha yake.
Kupitia DMI imekuwa ni msaada mkubwa. Tulikuwa unajua wameanzisha DMI lakini wanapata pia mawazo kutoka kwa wadau. Wadau ndo sisi, ndo hawa wanawake ambao wanawahudumia. Kwa hiyo tukawa tumepata mawazo kwamba sambamba na wanawake wajane na walea peke, lakini kuna wanawake ambao wapo na familia, wako na waume, lakini wamesimama wanawake ndio nguzo ya ile familia. Ina maana yule mwanamke akitetereka, mwanaume hawezi chochote. Kwa tukawa tumeomba pia kama kuna uwezekano, kuna wanawake ambao wanajituma kwa namna hiyo, basi tunaweza tukatengeneza kundi lingine ambalo litakuwa ni yani ni kama mchanganyiko, ili na hawa nao wapate nafasi ya kusimama, kwa sababu DMI mwongozo wao unaonekana unawasababisha wao, inawabuild fulani, yani wanapiga hatua. Kwa hiyo hilo ndilo wazo ambalo nilikuwa nalo la DMI, ili at least kwa kupitia hapo tuweze kuwapata hawa wanawake wengine ambao na wengine wanatamani. Nimepita nakutana na wengine kabisa wanatamani. Sasa mbona ni hawa tu, sisi tunakaa wapi? Kwa hiyo ili kuwafikia hao, na maana tutengeneza utaratibu ambao tunaweza kutengeneza makundi ambayo yako nje ya zile makundi ambayo yalikuwa yametajwa mara ya kwanza.
Zaidi ya vikundi 102 vimeundwa na kufanikiwa kuendesha miradi yao chini ya DMI kwa kushirikiana na wadau wengine kama Esther pamoja na Agata, ambapo utoaji wa mikopo mirahisi na marejesho ya muda mrefu umekuwa chachu ya kufanikisha malengo ya vikundi vyao.
Mama akishajiunga kwenye kikundi, lazima tunamwelekeza kwanza jinsi ya kuweka akiba. Akiba akishaweka akiba iwe 500 iwe 1000, niye tunamwambia kwanza ujiwekeze akiba yako, ili kama sisi DMI tunawasapoti kwa baada ya kuona huyu mama kweli anaweza akasimama yeye mwenyewe. Tunaonyesha kwanza, baadaye ndo baada ya kuangalia akiba yake kumbe anaweza kuweka akiba, ndo DMI tunamsaidia kwa kuwapatia mkopo, kwa kuwapatia pesa ndogo ambazo huyu mama zitaweza kumsaidia. Ni kama tukiwapatia 200,000 au 100,000, kwa hiyo kiasi anachorudisha ni 110,000 kwa miezi 5.
Baadhi ya wanawake wamefanikiwa kuunda vikundi na kuendesha maisha yao kwa kufuata kanuni na sheria walizojiwekea, na mpaka sasa kila mmoja anafaidi matunda ya kikundi.
Kikundi chetu tumeanzisha kuanzia mwaka 2021. Tunakuwa na mafunzo mbalimbali baada ya kuhudhuria semina mbalimbali. Tumeshawahi kuhudhuria semina za ufugaji, utengenezaji wa keki, utengenezaji wa mafuta na mafunzo mengi mbalimbali. Changamoto nyingine unakuta wengi wanakuwa na wasiwasi ya vikundi kwa sababu ya uhifadhi wa pesa, lakini sisi kikundi chetu tuna akaunti. Tumeshafungua akaunti kwa ajili ya kikundi. Kwa hiyo wanachama wengi wanakuwa na amani. Changamoto kubwa kweli ni waga ni mambo ya pesa. Mtu anapanda zile hisa zake kwa sababu tuna utaratibu wa kupanda hisa. Tunapanda kila wiki tunapokutana. Sasa unakuta usipokuwa na sehemu maalum ya kuhifadhi zile pesa, unawapoteza wanachama wengi kwa sababu wanapoteza uaminifu. Lakini tayari tumeshafungua akaunti.
Hilo ni kundi moja kati ya makundi mengi yanayoweza kukaa na kufanikisha malengo kwa muda mrefu ikiwa uwazi juu ya mapato ya fedha utazingatiwa.
Makundi yanavunjika kwa sababu moja kubwa. Migogoro hii inaanzishwa kwenye fedha. Makundi mengi ambayo hayana nidhamu ya fedha, Hayana uongozi bora uliojidhatiti kwa ajili ya kusimamia kundi, kundi linaweza likavunjika. Kwa migogoro ndani ya viongozi wenyewe, lakini migogoro katika namna ya kutunza fedha. Kwa maana hiyo sasa, vikundi vingi tukijaribu kukutana nao, basi wafanye kitu ambacho kinaweza kikawa ni chema. Walikuwa wamezoea kutunza fedha kwenye vibubu. Sijui wanakaa nafungua, nakaa nafungua, nakaa nafungua. Zile fedha ziwekwe mahali salama, benki. Kwa sababu utakapoweka benki, ukikopa utajazishwa fomu, utakuwa na mdhamini, pengine utakuwa na dhamana kama ni biashara yako au ni nini. Lakini sambamba na hilo, fedha ile inatoka kwa utaratibu. Kwa hiyo hawezi kuichukua mtu binafsi kwamba leo nimejisikia mwenyekiti au nani, mimi labda mwenyekiti, katibu na mweka hazina tumekubaliana, tunaenda tunafungua, tunachukua nini fedha, tunafanyia matumizi yetu, then tutafanya nini, tutairudishia. Itakapokuwa benki inatoka kwa adabu. Kwa hiyo ina maana utunzaji wa fedha benki umekuwa ni manufaa pia. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tulikuwa tunaendelea kuwashauri ili watu wafanye nini, waendelee kuwa pamoja, wasivunje vikundi.
Agata Mikomangwa ni rafiki wa Esther kama nilivyokuambia hapo awali, lakini yeye ni mkufunzi wa ujasiriamali wa bidhaa mbalimbali, sio tu kwa kujifunza kwa watu wengine, bali yeye alichukua kozi maalum kutoka SIDO ili kukomaza utaaluma yake. Kidani kiliwahi kumtembelea na akatufundisha utengenezaji wa mafuta, na leo tulikuja kumtembelea akiwa darasani na kufundisha utengenezaji wa sabuni.
Nilitaka kujua, nakumbuka mara mwisho tulikuja tukafanya kuhusiana na mafuta ya mgando, mafuta tiba.
Mafuta tiba.
Watu waliyapokea vizuri sana, walituma message nyingi sana kutoka kukupata wewe mwalimu.
Ndio. Sawa sawa.
Tuambie namna ambavyo ulilipokea.
Kwa kweli sikutegemea kwamba ingekuwa hivyo. Nilipata simu nyingi, watu wana uhitaji wa kujifunza zaidi. Na hadi wanaume na wenyewe walikuwa wananipigia. Wananiambia, dada, tunaomba kujifunza. Tunaomba formula yako. Nawapatia, na kuna wengine mpaka nilipata madarasa wanakuja wanajifunza na wameshaanza kuzalisha. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa mkubwa na ni mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Katika vitu ambavyo pia nilipata kama changamoto hasa kwa upande wako wewe ni kulaumu mwalimu. Niliambiwa mbona mwalimu hana page Instagram bwana, manake unambania. Nikamwambia jamani, mimi simbanini, yeye mwenyewe hana page. Vipi, ushafungua page mpaka saizi?
Ndio. Nipo katika process nafungua.
Okay.
Nilikuwa nasubisha kuna vitu fulani nataka kuunganisha navyo. Kwa hiyo nikifungua nataka vyote niviweke katika page ili watu wajue kabisa yani kazi ninazozifanya ukiachana na ujasiriamali na vitu vingine katika elimu nyingine. Kama sasa hivi na project ya shule ya watoto ambayo itahusisha sasa na shule ya wajasiriamali watu wazima. Kwa hiyo nataka vyote nikishavikamilisha niweze ndio maana iko hivyo, sikulaumu.
Vianze kwa pamoja. Okay, sawa. Pole kwanza kwa darasa, maana tumetoka kupata pia kitu kingine leo kipya, hasa katika kujifunza vitu vya tiba. Hem, niambie unaonaje mwitikio wa wanawake? Najua nilikuta darasani umeshawafundisha nini, kuna ambao walikuwa wanaingia na kutoka, kuna ambao wamechelewa na nini. Hem, tuambie changamoto hasa ambazo unakutana nazo katika kuelimisha hawa kina mama kwa ujumla.
Aise, yani changamoto ni ile kutokutambua nataka kufanya nini. Halafu vile vile muda. Mnaweza mkapanga muda labda saa, kama leo tulipanga saa 3, mtu anakuja saa 5 darasa limeshaanza. Anakukuta tayari umeshaeleza yale mambo ya msingi, formula zote umeshaeleza. Pale anaelewa nini? Inakuwa ni ngumu. Yaani unajikuta yule unayemfundisha face to face anachelewa, lakini ambao kwa sababu kuna muda nafundisha hadi kwa kutumia nini? Kwa kutumia simu WhatsApp. Mfano wale watu wa mkoani wanaonipigia simu waliona kile kipindi nawafundisha, lakini anaelewa yule kuliko huyo wa karibu. Umeelewa eh? Mfano ule wa darasani wataelewa wachache, lakini ukiondoka hapo alichelewa. Unakuta sasa kuna vitu vile vya msingi amevikosa, lakini yule wa mbali unavyoongea naye anaangalia process moja moja ulivyoanza mpaka mwisho. Kwa hiyo unakuta anaelewa zaidi. Na yule ukimwambia saa 3 tunaanza saa 3 kweli yuko online. Umeelewa eh?
Hivi unafikiri hii ujasiriamali inawasaidia kwa kiasi kikubwa wanawake ama inazidi kuwaongezea msongo wa mambo na vitu na madeni na vitu kama hivyo?
Hapana, inawasaidia. Kwa sababu kabla ya kumfundisha tunajitahidi sana kumjenga kwanza yeye. Umeelewa eh? Je, amekopa shilingi 10,000 ile, badala ya kununua dela au badala ya kupeleka mchango kwa rafiki yake labda wa sherehe, anatakiwa izalishe. Ndio maana leo mwanzoni kabisa niliwauliza kila mtu ana jiko nyumbani, wakasema ndio.
Nikamuuliza, je, kila mtu ana friji nyumbani? Wakasema ndio. Nikauliza, una simu ya mkononi? Ndio. Nikawa namuuliza mmoja baada ya mwingine, je, jiko lako liwe la mkaa, liwe la kuni, iwe gesi, iwe la umeme, linakuingiziaje kipato? Umeelewa? Mwingine unakuta hajui. Namwambia hapana, ile ni kiwanda mojawapo. Anza na kile kiwanda ulichokuwa nacho. Tengeneza mandazi, tengeneza karanga, umeelewa eh? Friji, narudia tena, uza ice cream, uza maziwa mtindi, tengeneza chochote kile, uhakikishe ule umeme ambao unalipa kwenye friji, unajilipa kupitia nini? Friji. Una simu yako, WhatsApp, badala ya kuweka vile vibonzo wachekeshe watu, uweke si maneno labda watu wakuoneje. Hapana, chukua ile simu yako ifanye simu ya kibiashara. Umeelewa eh? Ndio.
Una plani sasa ya kuwafikia wengine vipi? Umesema mikoani saizi unatumia simu kuwafundisha, lakini pia hapa Dar ni kubwa tu pekee. Hapa leo tuko Kibamba ambako kwa kweli ni mbalimbali na penyewe.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni Dar lakini ya mjini ya kijijini kijijini. Una plani ya kuwafikia wengine ambao wanakuhitaji kwa lini?
Ni kweli, labda mfano kuna watu walikuwa wananihitaji Kigoma kupitia Kidani. Kuna shirika moja nipo katika mazungumzo nao. Wakaniambia watakaa kwenye kikao then wanamsubiri bosi wao waje. Wanahitaji kwenda kupata elimu ya ujasiriamali na jinsi kuwajenga kina mama kuwa na confidence kwa kila alichokuwa nacho aweze kutoka hiyo sehemu aende sehemu nyingine. Kwa hiyo nitawafikia kila sehemu nitafika ambapo nitahitajika kufanya hivyo.
Ambako utahitajika.
Nitafika. Na nina mpango wa kupanua zaidi, ukiacha hapo tu kwa Dar es Salaam, mfano Mkuranga, Mlandizi, kote nimeshafika.
Aha.
Yeah.
Okay. Kuna wale ambao mpaka sasa hivi wakiwa wanaangalia Kidani, at least wale ambao wamenufaika kupitia kipindi hiki, kuna ambao hawajui wanatakiwa kufanya nini, bwana wafanyeje, yani haelewi, pamoja na mafunzo yote ambayo tumeshafanya kupitia Kidani, vipindi mbalimbali tofauti na wewe, mpaka sasa hizi hajui afanye nini.
Ndio. Yeah.
Nini ambacho unaweza ukamshauri?
Kwanza naweza nikamshauri aangalie kwanza ni kitu gani anakipenda atakachokifanya bila kuugua. Yaani bila, sio kumaanisha kuugua mwili, yani kuugua moyo wake ajute. Umeelewa eh? Kama mtu ana uwezo wa kusuka, aboreshe. Labda mtu ana uwezo wa kutengeneza sabuni ya maji, sio utengeneze sabuni ya maji afu kaweke kwenye kifungashio cha Uhai cha Hill, unampata nani? Mimi mwenyewe sinunui, umenielewa eh? Kwa hiyo uboreshe ile, ukishatengeneza bidhaa yako, hebu iboreshe iendane na wakati. Una washindani wengi sokoni, umeelewa eh? Kwa hiyo boresha ile bidhaa yako ifanane, hata kama sio vile, ifanane kidogo, ambao una uwezo wa kwenda kuitangaza sehemu watu wakaielewa, umeelewa eh?
Nyingine. Unafikiri kwa mwendo huu kimataifa tutafika?
Tukiamua tunafika. Tukiamua na kuacha uoga na kuthubutu, ujasiri. Yaani mi naona kabisa mbele tutafika.
Okay.
Ni swala la muda tu, ile confidence ya wajasiriamali wengi wanakata tamaa. Mimi mwenyewe sikuanzia hapa nilipoanzia. Nilianza, nikaacha, nilianza, mwisho wa siku nikasema kwa nini? Nimeamua sasa kufanya. Umeelewa eh? Ndio maana hata ukikumbuka kile kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya mwenyewe tu kwa kuangalia mtandaoni, mwisho wa siku nikaamua kwenda SIDO.
Darasani.
Nimeenda darasani, nimejifunza, kukiwepo na semina, labda kuna mafunzo fulani hivi SIDO naitwa saa zingine naenda naangalia. Juzi kati hapo kulikuwepo na mafunzo kuhusiana na wajasiriamali, ilikuwa ni sikukuu ya wajasiriamali. Niliweza kuitwa, tulienda tukasikiliza watu wenzetu Uganda, Kenya wanafanyeje. Tulikuwepo pale Mlimani, chuo kikuu cha Mlimani. Kwa hiyo tuliweza kupata mambo mengi sana na tukaona namna gani wenzetu wanavyofanya. Na baada ya hapo tumeunda grupu. Ina maana sasa tunakuwa na chaneli mbalimbali.
Mbalimbali.
Kuna mmoja alinivutia, alisema yeye alianza kushona viatu vya watu majumbani. Sasa hivi ana kiwanda kikubwa, ni mdada yuko Uganda. Can you imagine? Kwa hiyo kumbe ni mipango na kuamua.
Na kuamua kabisa. Haya, mimi ni kushukuru kwa muda wako na najua darasa bado litaendelea na linaendelea, na baada ya hapo utaanza kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufundisha.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nikutakie kila la heri na nikushukuru kwa muda wako, maana najua nimekuchomoa darasani.
Haina shida.
Ya, nikushukuru sana.
Sawa kabisa. Nashukuru sana, tunawakaribisha watu wajifunze.
Haya, kila la heri.
Ili waweze kupata ujuzi, wasibweteke tu, hata wa jinsia tofauti, akina baba wanakaribishwa.
Wanakaribishwa.
Ya, kwa hiyo tunawafundisha wapelekee salamu.
Amina.
Tunahitaji watoke sehemu moja waje sehemu nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo sisi tuliweka kwamba nafikiri katika utengenezaji wa sabuni tiba tunahitaji maji, tunahitaji perfume pia, lakini hapa tumeweka zaidi, tumeweka kama matano, nitakuelekeza baadaye.
Hayo hayo tunayataka, ndio ujasiri huo.
Tukasema maji, tukaweka perfume, tukafikiria kwamba hiyo sabuni lazima iwe na rangi, alafu kama ni sabuni tiba najua ni zile za kuogea, tukasema kwamba.
Akiwa darasani ni mwalimu anayependa wanawake waelewe na kujiongeza, na leo anafundisha utengenezaji wa sabuni zenye dawa ndani yake kwa maana ya sabuni tiba.
Tuweke akili yetu katika kujifunza sabuni tiba. Hapo ukiangalia ile jibu ni majasiri. Wamejaribu, hawajawahi kujifunza sabuni tiba, lakini wakatumia ile formula kujifunza sabuni zingine. Wakachanganya sabuni ya kipande humo humo, wakachanganya sabuni ya maji humo. Ndio ujasiri. Hapo kilichotakiwa wao ukiwapa formula wanaingia mzigoni. Tunaelewana eh? Ndio maana ya mjasiria kusubutu. Ukishawezeshwa unafanyeje? Unaendelea na formula yako. Kwa hiyo wenzetu wametuchanganyia sabuni za aina ngapi? Mbili, lakini wanaweza. Yaani hawa watoto tumia nguvu katika ujasiri, wanasubutu. Sisi leo tunatengeneza sabuni yetu tiba, inahusisha mchanganyiko wa chungwa. Tunaanza na chungwa. Kulingana na formula yetu tunatumia lita 1 ya nini? Ya mafuta ya mise. Mafuta ya nini? Ya mise. Haya hapa. Sabuni yetu kwa vile ni tiba tunachanganya na mlonge. Tunaelewana eh? Tunachanganya na mlonge. Huu mlonge ni majani eh? Unayakausha kwa kutumia kanuni za ukaushaji. Sehemu ya kivuli unaweka kitambaa cheusi, yakishakauka ndio unapata kitu kama hiki hapa. Na yenyewe tunapima gramu 10. Changanya huko. Mlonge kazi yake yenyewe ni kuifanya ngozi yako ionekane katika muonekano mzuri hata kama imeathiriwa na jua. Hii inaitwa black seed. Hii hapa na yenyewe inasoftisha kama ngozi yako ilikuwa na mabaka mabaka, inaenda kufuta. Tunaichuja na yenyewe. Chuja, chekecha. Inaitwa black seed. Black seed. Black. Mbegu nyeusi kwa lugha nyingine, si ndivyo eh? Hii hapa ni manjano. Hii haichekechwi. Hii imeshachekechwa toka huko.
Kazi ya manjano.
Kazi ya manjano inasaidia uso wako uendelee kuwa mteke. Tunaelewana eh? Uso wako uendelee kuonekana mteke. Kama mimi eh? Kama mimi ndo natumia, ndo mfano wenyewe, siwezi kufanya kitu ambacho sikitumii. Hii hapa ni mwarobaini, sawa eh? Jamani, mwarobaini unakunywa, mwarobaini vile vile ni tiba vile vile kwa ngozi. Chekecha. Tuna perfume vile vile, sawa eh? Lazima sabuni yako inukie unavyotaka, unachagua perfume yote nzuri. Tuna asali. Hiyo yote ni kuboresha ubora wa sabuni yako, itofautiana na sabuni ya mtu mwingine. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwa lita moja tunayotumia hapa ya mise, sisi tunaenda kuweka asali milzi ngapi? 10. Tunaelewana eh? Milzi 10. Tunaanza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, naomba tuende sambamba. Mise. Mise inatokana na mawese. Baada ya kupata mawese, kinachofuata ni mise. Lita moja. Ukishatumia lita moja, ina maana vile vionjo vinapaswa kuwa kiasi gani? Gramu. Na asali, ukitaka kutumia asali tunapata milizi ngapi? 10. Kwa hiyo tunatumia 10 10. Hii hapa tunatumia milizi ngapi? 3. Tunaelewana eh? Tunaanza kuweka vionjo vyetu.
Haya, anza. Hiyo ni nini? Mwarobaini, mimina. Kinachofuata ni nini? Black nini? Mimina. Kinachofuata mlonge, mimina. Kinachofuata chungwa. Kinachofuata manjano. Tunaanza kukoroga, tuhakikishe mchanganyiko wetu umefanyeje? Umechanganyika. Mkorogaji karibu. Tunakoroga kwanza, ukishachanganyika tunatia asali yetu sasa. Usisahau kwenda na vipimo, usicheze na ngozi ya watu, sawa eh? 2 eh? Endelea kukoroga. 3, 4, 5. Tunaelewana eh? Zingatia vipimo. Unaweza ukanyanyua watu wote waone. Tunaelewana eh? Ina maana tunaona mchanganyiko wetu huo. Tulisema kwamba ukinunua caustic unatakiwa uiyeyushe ikae siku 3 ndio iwe ifae kwa matumizi ya binadamu, sawa eh? Ehe, tumeshaiyeyusha hapa. Eh? Caustic soda yenyewe ni nyeupe. Hapa nishaiyeyusha tayari. Ni nyeupe lakini ipo kama sukari, ni kali. Tunaelewana? Usiweke karibu na watoto. Tunaelewana eh? Na unavyoanza kuiweka yenyewe, anza kuweka maji, alafu ndio idumbukize. Usianze kuweka yenyewe afu kaweka maji. Iweke yenyewe, ukishamaliza kuiweka yenyewe afu ndio unakuja unaweka nini? Maji. Hata ukishika chombo chako siku hiyo ukiweka kinakuwa cha moto. Tunaelewana eh? Weka mbali, kama una sehemu kaweka kabisa nje. Hii hapa ni nusu, nimeweka maji lita 1.5. Sasa katika lita 1 ya mafuta, naomba mnielewe, katika lita 1 ya mafuta tunatumia caustic ni nusu lita. Katika lita 1 ya mafuta tunatumia nusu caustic soda. Sawa? Haya. Na hii hapa na uwekaji wake. Umeshakoroga hivyo vionjo vyako vyote vimeshachanganyana, sawa eh? Unavyoweka hii hapo unatakiwa uweke kidogo kidogo, usiweke tititi. Kwa sababu hii hapa inatumika kwenda kugandisha sabuni yako na kufanya mapovu yaongezeke. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tunaweka kama ifuatavyo. Kazana kukoroga. Inakuwa nzito. Mkorogaji anatakiwa awe shapu. Kinachofuata tunaweka perfume yetu. Ile naomba hiyo nani? Tumeweka milizi 10, sawa eh? Baada ya hapo Tunaanza kumimina sabuni yetu kulingana na shape ya vitu tulivyokuwa navyo. Tunataka sabuni yetu iwe na shape ya aina gani? Nadhani sabuni ya shape hii mlishawahi kuiona eh? Na shape kama hii hapa mlishawahi kuiona eh? Tunamimina. Ukishamimina hivi unatakiwa uache ndani ya masaa 24 ikauke. Ikishakauka unaitoa, unaiweka sehemu ambapo nyuzi joto ya kawaida tu. Baada ya kuiacha hapo, ina maana ndani ya siku 5 tayari sabuni yako itakuwa imeshatosha kwa matumizi na kuendelea kutumika kwa mlaji. Tunaelewana eh? Hapo umeshapata sabuni yako. Kwa kuhesabu hapo una vipande vingapi vya sabuni? Una vipande vingapi? 18. Tunaelewana eh? Gharama yako uliyoitumia hapa, kwa sababu hivi hapo utakuwa unatumia kila siku, utaosha ukimaliza unarudisha, utaosha ukimaliza unafanyeje? Unarudisha. Ina maana gharama yako sasa ya hivi vitu, hivi vifaa vingine vitakuwa ni vya kwako, ndio mtaji wenyewe. Ina maana ukiangalia gharama uliyoitumia hapa inaweza isifika hata shilingi elfu ika kwenye 15 hivi. Tunaelewana eh? Umenunua malighafi zako, umeshatengeneza. Sabuni yako utapanga mwenyewe bei yako kulingana na wateja wako. Mimi hizi hapa naziuza shilingi 5,000 moja. Tunaelewana eh? Shilingi ngapi? 5,000, kwa sababu na uhakika na kazi inayofanyika hapo. Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa kulingana, je, ukiuza 5,000 hapo umepata shilingi ngapi? Hiyo siri yako. Ikishakauka ina maana inatoka kwa staili hii. Hii ndio hii hapa, muundo huu hapa. Tunaelewana eh? Hii hapa ilikaa baada ya masaa 24 tukaitoa. Ukishaitoa unaziweka katika sehemu kama hivi. Ina maana unazibomoa, ndio maana tuliweka yale mafuta. Umenielewa eh? Tunazibomoa tunaziweka sehemu ambao kama labda ni sebuleni kwako au kama ni kibarazani kwako, ambao unajua watoto hawaji kuja kufanyeje? Kuibonya hivi. Shape itaharibika. Kwa hiyo unazipanga, unazipanga, unazilaza, unaziacha. Ukishaziacha ndani ya siku 5 unaruhusiwa kufanyeje? Ule mchanganyiko utakuwa umeiva. Alafu ile caustic soda tayari itakuwa imejichanganya, haina madhara tena. Tunaelewana eh? Ina maana tayari umeshachakata, umepata bidhaa yako, na hii sabuni sasa inakuwa tayari kwa matumizi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hapa imeshapita siku 5, imepita siku nyingi, na maana hizi zilizalishwa muda uliopita, ambapo sasa mtu yoyote anaweza akaitumia kuanzia sasa hivi.
Wapo ambao wamepiga hatua katika ujasiriamali kwa kutengeneza vikundi na kupata mafunzo mbalimbali, huku uwekezaji wa fedha na kukopeshana miongoni mwao ukiwa chanzo cha wao kupata mitaji na kuendeleza miradi yao.
Vikundi vingi vimekuwa vinapokuwa wamejikusanya, wamesha kikundi, wanakuwa wanafanya vitu vya aina moja. Unakuta labda hawa wanatengeneza sabuni na hawa wanataka kutengeneza sabuni, hawa wanafanya hiki na wao wanataka kufanya kile kile. Sasa vinakuwa ni vingi, kwa hiyo competition inakuwa ni kubwa, soko linapotea. Sasa sisi kwa upande wetu vikundi kama vitatu vinne hivi ambavyo tayari tumevitembelea na tumekuwa na elimu kidogo nao ili waweze kuona ni namna gani wanaweza kujikwamua. Kwanza tumewapa fursa ya mtu binafsi kusema anataka nini. Lakini pamoja na kwamba unataka nini, umeona nini juu ya kile unachokitaka. Kwa nini tunasema hivyo? Angalia fursa iliyoko mazingira unayoishi. La kwanza. Lakini je, hiyo fursa imetumiwa na mtu mwingine? Na kama imetumiwa na mtu mwingine, kama unataka kuitumia wewe, hakikisha umeiweka in advance, umeiongezea viwango ili iwe bora kuliko ile iliyo.
Iliyoanzishwa. Kwa hiyo ndio elimu ambayo tunaendelea kuisisitiza kwa watu, lakini pia wawe na varieties. Kama mwingine anatengeneza, anapika karanga nzuri, mwingine atengeneze sabuni, lakini mwingine auze mkaa wake vizuri, lakini mwingine awe na genge lake, lakini mwingine anaweza akaamua kushona. Mwingine asishone tu, akatengeneza ofisi kubwa ambayo ikawa kama ni taasisi ya ufundi. Kwa hiyo tumeenda hivyo, lakini tunashukuru wanawake wanafunguka.
Imetulipa sasa hivi tunapata faida. Tangu tumeanza kidogo sasa hivi tuna faida kubwa. Kwa hiyo na kila mtu ameikubali. Mimi napenda kuhamasisha mwanamke wajitokeze. Wengi wanakuwa na uoga, wengi hawajiamini. Ukishajitokeza tukaunda vikundi, ndio napata elimu zaidi na mafunzo mengi na kupata kusonga mbele zaidi.
Sio lazima utumie vifaa hivi nilivyovitumia mimi. Hivi ni vya kwangu mwenyewe kulingana na kanuni yangu ya bidhaa yangu nimetumia hivyo. Wewe unaweza ukajiongeza mwenyewe kulingana na mazingira unayoishi. Tunaelewa naye? Mwingine anaweza akatengeneza akachanganya mpela. Ni akili, ndio maana tumesema mjasiriamali ni nani? Mbunifu. Tunaelewa naye? Nani hajaelewa? Somo limekaa vizuri eh? Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kupitia hapa UTV, na niwashukuru wale wote pia ambao wameandaa kipindi hiki. Bila kusahau, tunaweza kuendelea kuwasiliana katika namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656, ama katika Instagram page Sauda_Kidani Show. Tupia huko DM maswali ama maoni, nami nitakujibu kwa haraka iwezekanavyo. Bila kusahau wale ambao wana vikundi au mwanamke mmoja mmoja ambaye anafanya kazi nzuri na unatamani kupitia Kidani watu wakujue, watu wakufahamu, tafadhali wasiliana na mimi kwa namba simu hiyo hiyo ambayo nimeitaja hapo chini. Nikushukuru sana kwa muda wako na niwasihi wale wote ambao mpaka sasa hivi kupitia Kidani haujajua nini unatakiwa kufanya. Jamani, mama wa Kidani kweli na jitihada zote hizi, mimi nataka mpaka mwaka huu utakapoisha kila mtu aweze kunyanyuka na kila mwanamke aanze kujiingizia kipato chake. Nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema. Kwa sasa, kwa heri.